Yes, Charles Msambia Lengelelo wa Tanganyika TV. Bana, leo ni siku ambayo imebarikiwa sana kukutana na Bwana Joshua Promise. Ni msanii ambaye anatoka huko USA na sasa hivi yupo kambini Nyarugusu. Tuna mambo mengi sana ambayo tutazungumza naye na atapiga story moja mbili tatu na mashabiki wake. Tunataka kwanza tujue nini kihini cha kufika hapa kambini Nyarugusu. Anawaletea watu wa Nyarugusu kitu gani? Na aliweza kuchukua nomination kutoka The Fest, ambapo baadhi ya wasanii wengi wa Marekani hawakuweza kushiriki wa gospel. Sababu ilikuwa ni nini? Ataweza kutueleza. Pia tunasikia ana ugomvi fulani na James. Hilo swala lina uhakika. Mimi ni Charles Msambia bwana. Tuwe pamoja kwanza mwanzo mpaka mwisho. Usikose kulike na kusubscribe bwana. Sebastian nyuma ya kamera. Of course, Charles Msambia tayari nimekwisha kukutana na Bwana Joshua. Okay, habari ya saizi?
Salama.
Karibu huku kwetu.
Nashukuru sana.
Asante sana. Kuna watu ambao wamezoea sana kukuona na kuona kazi zako lakini hawaja kujua. Tungetaka kwanza utuambie historia yako fupi tu ya maisha. Okay.
Mimi ni Joshua Promise kama ulivyoita, mtoto wa neema. Ni Mkongo. Alafu pia nashukuru Mwenyezi Mungu amenichagua kwa kumtumikia katika njia ya uimbaji. Kiufupi mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Safari yako ya muziki ilikuwaje mpaka hapo ulipo?
Hapa ndo nilipotokea. Yaani misingi imeundiwa hapa hapa. Which mean like it's a big foundation. Escape, na ndio maana tumeona tuko hapa ni yani sijui nisemeje. Na mpaka nikaanza kufundisha makwaya kwenda Mwanza, Kigoma, Dar es Salaam, mpaka tumeenda United States of America hivyo.
Sasa hivi wewe ni mwimbaji mkubwa sana na mpaka unajiita King wa Gospel USA.
Ndio.
Kwa nini hilo jina?
Ni baraka ya kutamka ama nguvu ya kutamka neno.
Unajua Yesu ndiye mfalme.
Mfalme wa wafalme.
Tena wewe ni mfalme. Vipi hiyo sehemu, hebu fafanua kidogo hapo.
Kuna mfalme wa wafalme na mfalme wa nyimbo za Injili. Hebu unaona tofauti?
Okay, sawa. Okay, vizuri sana. Inasemekana ulianzia mziki wako hapa hapa camp. Kuna kitu ambacho kilikuvunja moyo hapa kuhusu mziki wako?
Amna, changamoto za kawaida. Ya haswa niliona zilinihimiza sana na kunifanya kuwa strong. Mpaka sasa hivi wananifahamu, mmetokea kunijua ni kwa sababu hapa misingi imekuwa mkubwa.
Baadhi ya wanamziki na baadhi ya watu, jamii tuseme kwa jumla, kuona kijana kama wewe unaimba nyimbo za gospel, hawakuwa na kukejeli kidogo?
Changamoto zipo, ndo hizo nimesema, we kijana bado mdogo na ujana hivyo, lakini Mungu akikuchukua ama amekuchagua na kusudi, which means anakupeleka where he wants na anataka mtumikie kwa wakati. Kwa hiyo mambo mengine anakuwa anafunga yeye mwenyewe. Na mpaka tumeweza kufanya hivyo, changamoto tumekutana nazo, maneno kama hayo, lakini nilifuata sauti ya yule aliyeniita na mpaka leo nimesimama.
Vizuri sana. Nomination kutoka Dafesta ulifanikiwa. Na inasemekana kuna baadhi ya waimbaji wengine kutoka kule USA hawakuweza kushiriki. Tatizo ilikuwa ni nini?
Babu zao walizosababisha waweze kujitoa, lakini sisi tulio faulu kuwepo kweli, kwenye zile nomination tushukuru Mwenyezi Mungu na kusema hiki tulikuanza kuomba muda mrefu na leo kimefika, lazima tujitoe kwa kushambulia, kwa kusapoti, ili mradi tufike mbali na sisi.
Baadhi ya wengi kwenye mitandao ya kijamii walisema kwamba tuzo zao watakwenda kuzipewa huko mbinguni na si hapa duniani. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kigezo kikubwa sana, na kusema kwamba wewe ambao unaanza kupata tuzo hapa chini ya jua, inaaminika mbinguni upate chochote. Vipi, hebu tufafanulie kwanza hapo, wewe kwako ilikuwaje baada ya kusikia kauli kama hizo?
No. No, let me tell you something. You know what? Kuna tofauti kati ya tunzo na taji. Inabidi tofautishe. Tunzo ni nini na taji ni nini? Tunzo naweza hata kukutunza wewe kwa kazi nzuri unayofanya. Hata mchungaji wako unaweza kumtunza kawaida, jinsi mchungaji anaweza kumtunza muumini ama mwimbaji. Lakini taji anayelipana ama anayepewa ni yule aliyeshinda ziki. Baada ya kushinda ziki za dunia, malaika watatuuliza kwa mbinguni, watamuuliza baba hao ni wakina nani? Baba ndivyo watasema hao ni wanangu walioshinda ziki za dunia. Andiko linasema ndipo tutaenda kuketi pamoja na yeye, tutazunguka kiti cha ufalme huku tukivikwa taji za uzima. Atatuvika taji, sio tunzo.
Sio tuzo.
Tunzo ni hapa. Na ndio maana unaona katika kila kundi, waigizaji, wachezaji, kuna tunzo. Mwimbaji bora, mchezaji bora, mwigizaji bora, hivyo ni tunzo. Yaani anawapongeza, yani ni pongezi kwa kile anachokifanya, sio taji.
Kwa njia moja au nyingine, hicho cha kigezo kwa kulionaje, au walitaka kukimbia tu?
Kama ndo kigezo basi ni ushamba. Sijui ni ushamba. Kama ndo kigezo ni ushamba na ni kutokujua niseme. Kwa sababu kama walishindwa kutofautisha tunzo na taji ni nini, hapo lazima ujiulize sasa, mbona watu wanachanganya mambo?
Kuna exclusive interview ambayo ilipita online Tanganyika TV pale. Kuna baadhi ya watu wengi walilalamika kwamba ndani ya nyimbo zako unataja majina ya watu zaidi. Nafikiri ulikipata hicho kitu. Wewe uliwajibu vipi? Au leo ndio utapata sasa fursa ya kuwajibu?
Right, nyimbo zipo tofauti na asili ya nyimbo zetu tumetoka Kongo wote. Na nyimbo sio kila wimbo ambao unaweza kumzungumzia mtu. Hapana, kuna nyimbo ambazo unaweza na zingine uwezo, kama vile rumba, sebene, ziko hivyo. Na wale watu ambao tunazungumzia si kwa nia mbaya, miongoni mwao ni watu wanatusupport. Mfano wewe unanisupport ama Tanganyika TV inanisupport. Ukiangalia mwaka huu ambao tumeingia, kuna wimbo niliotoa Bonane mwaka mpya. Wana Tanganyika TV wanasema Bonane. Ni kuwashukuru kwa kile wanachokifanya kutupromote na kutusupport sisi. Kwa hiyo hatuwezi kuwakuta kusema bwana $200 hii, hamna. Ile njia tunatumia ili mradi wajue kama yale wanayofanya sisi tunayapokea na tunashukuru. Nipongeze ama kuwashukuru wale ambao wanaotusupport. Kwa sababu inafika mahali lazima watu wawe karibu yako. Lazima utahitaji watu wa kusupport.
Kuhusu kiki na lenyewe, maana wanasema nyimbo zako zinatafuta sana kiki au unaweka masuala ya kiki ndani ya nyimbo.
Mimi sijui hilo kwa sababu nimekuwa Joshua Promise kabla swala la kiki sijalisikia masikioni mwangu. Yeah.
Ah, okay bwana. Kambini umeingia. Yeah. Kuna baadhi ya watu wengi wanasema kwamba kuna ugomvi kidogo wewe na Demsi. Hilo swala lipoje hilo?
Mimi siwezi kulizungumzia, naona interview inanihusu mimi. Kwa hiyo mtamtafuta mwenyewe muulizie.
Kwa wewe kwako Demsi unamchukuliaje?
Ni mwimbaji mwenzangu na tunamshukuru Mungu maana wote tuko katika shamba la Bwana.
Mnashare kila kitu na mshauri kuchangia collab.
Cha kumhusu Kristo tunafanya na kolabo tumeshafanya. Yeah, Longwa.
Taarifa zinazozagaa kwamba mna sitofahamu imetokea, hizo ni za uongo au wewe unadhibitishaje?
Sijui, labda na mimi niulize maana unasikia lakini sijasikia hiyo. Mimi najua tuko sawa.
Kwa hiyo bila shaka unaweza ukakanusha hamna kitu chochote kinachoendelea nyuma pazia.
Tunaona tuko vizuri eh? Ni makuzi tu ya watu na unajua maneno ya kuambiwa. Yeah, ndani yake kuna kweli ama uongo.
Ina maana hujawahi kusikia hilo swala.
Hamna, ndo kusikia hivyo lakini mimi naona tuko sawa.
Uko fresh eh? Kule USA ni wasanii wapi watano ambao unao wakubali au watatu au mmoja huko ulikotoka?
Wote wanafanya vizuri, wote wanafanya vizuri. Mimi nikiwemo na wengine wote unawaona. Kwa hiyo kama ni mmoja mimi na wengine walioko nyuma, lakini wote wanafanya vizuri kwa sababu kila mmoja ana njia anayobariki watu na kuwagusa watu.
Ni nini ambacho unawaletea wana Nyarugusu?
Hapa tumekuja kufanya kazi kama jinsi unavyoona mazingira, na ni zawadi ambayo nilikuwa nimeihifadhi muda mrefu kwa kambi ya Nyarugusu, maana ni kambi ambayo imenifanya mimi niwe Joshua Promise. Kwa hiyo kuna huduma inayonihusu mimi, nikimaanisha kazi ya Mwenyezi Mungu. Kuna ngoma tunakuja kuifanya hapa Nyarugusu.
Ya mziki, una uigizaji au
Ni uimbaji. Yeah, ndani yake mnaweza kuwa mengine tofauti, lakini ni uimbaji haswa.
ni akina nani ambao unashirikiana nao katika hii kazi ambayo unakuja kuifanya hapa?
Kwanza tumekuja na designer. Kuna mdada mmoja ambaye mnamuona hapa ni Mbongo, ni amedesign mavazi ambayo utakayoona muonekano wangu. Inawezekana mbona Joshua Promise, mbona kama vile siku umekuwa Herode, umekuwa nani, umekuwa hivi. Yeye ndo designer, anaitwa Ashura. Tumeongozana na Mwibilisi Kwibe, ndo ambaye ametafuta watu wote hao unawaona hapa. Pili tuna Bwana Jackson na yeye ana part yake ambayo atakayofanya humo ndani. Kwa hiyo watu wako tofauti tofauti.
Watu tofauti kabisa. Hii ngoma unaichukuliaje kwa uzito wake ambao utakaitoa?
Ni kubwa, ni kubwa sana, ni kubwa sana kwa sababu hapa ndo kuna baraka zote za hiyo ngoma na watu husika na vitu husika vipo hapa. Kwa hiyo ukubwa ni ukubwa na watu wategemee tu makubwa kwenye wimbo.
Nafikiri yenyewe ndio itakuwa ya kwanza kuiamini ambayo tuseme utakaochukua kila utakapokuwa ukiitazama unasema yenyewe ndio ya kwanza kabisa katika toka uanze kuimba hii hapa sasa nafika sasa katika ile level ambayo nilikuwa nikitamani au?
Kwa akili zangu itakuwa hivyo, lakini tunasubiri tuchukue matukio ndo itatupa 100% ndio itakuwa hivi, kwa sababu bado hatujachukua vitu tunavyohitaji. Lakini kwenye akili nimeichora itakuwa hivi. Je, tutavipata vitu tunavyohitaji? Bikosekana unaona kuna upungufu fulani, kwa sababu hatuwezi kuwekeza au kufikisha 100%. Hata movie ya ule jamaa aliigiza movie ya Yesu kuna madislike, ina maana kuna vingine sio vizuri pale, licha ililiza watu, iliwagusa watu. Kwa hiyo ipo hivyo.
Bila shaka umejenga jina nje na ndani ya Tanzania.
Right.
Yeah. Mapokezi yako yalikuwaje kipindi ulipoingia kempo?
Mapokezi ni makubwa sana, ndio maana unaona umati wa watu na wengine mpaka sasa hivi wako njiani, wamesikia mtoto wa Neema ameingia kempo. Kwa hiyo nashukuru, naona ni upendo, ni mapenzi ya watu, na unapoona unasapotiwa na vijana wa baba, ukiona wazee wapo hapo, ni kitu kikubwa sana. Mimi najivunia hicho sana, siwezi kuwalipa, lakini namshukuru tu Jehova kwa kunipa kibali kwa watu wake.
Hebu tuambie ni wimbo upi ambao uliwahi kuimba alafu ukiusikia kila siku wago na Nakupatia motion fulani hivi au taswira fulani hivi ambao huwezi ukausahau kabisa.
Wimbo ambao siwezi kusahau ni Wabeja.
Hebu tupe verse kidogo. Eh bwana, huyu ni mwimbaji. Subiri kwa tusikilize kwanza sauti yake hapa. Piga kapela tu. Au utakunywa maji kidogo unyoshe koo.
Amna, nipo mimi ni mwimbaji. Niachana machima maweto mwikolo angabo suku wa yaine ine nuhulao nile abwe naola uo wetu omwikolo mboka ya alembe.
Makofi kidogo jamani. Ah, alafu una makona kona eh? Haya bana. Nakutana na Ashura hapa bana. Na yeye tumemuona akizunguka zunguka hapa akiwa na bwana Joshua Promise. Eh bana, unaitwa nani?
Naitwa Ashura.
Ashura. Unahusika kwa lipi hapa?
Mimi ndo designer wao wa leo wa kila kitu, mavazi. Kwa hiyo kila kitu anachovaa leo ni kazi yangu mimi.
Oh, wewe ni raia wa wapi? Kama vile unazungumza Kiswahili cha pwani vile.
Kigoma.
Ah. Okay basi, hongera eh? Na kazi njema eh? Haya bana. Okay, huyo alikuwa ni designer wa bwana Joshua Promise. Kila kitu amejiandaa vizuri sana jamaa. Yani waigizaji ni wengi sana hapa, tusubiri tuone kile ambacho atakachokitoa. Mimi ni Charles Msambia wa TTV.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.